Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Leo nimewaleteeni swala hili ili walau tukuze biashara zetu, familia zetu, koo zetu zipate kula, wale wanaotutegemea wapate kuishi vizuri. Jambo hili hatulifanyi kwa ubaya, tunalifanya kwa uzuri ya kazi yetu tuliyokusudia. Kama ni biashara au kazi yoyote, basi ndilo tunalolikusudia. Niende kwenye pointi ndugu zangu, nisizunguke sana, naombeni mfanye jambo hili. Tunaanza zoezi letu kutengeneza mvuto wa biashara. Tumezamiria ni mvuto tu na kinga ndani yake. Basi jambo la kufanya, utachukua mchanga wa kwenye biashara yako au udongo wa nje ya biashara yako. Baada ya kuchukua udongo huu utauhifadhi vizuri. Utakwenda katika hospitali kubwa, hospitali kubwa, sio dispensary hizi za huku mtaani kwetu. Nenda katika hospitali kubwa, chukua udongo pale. Baada ya kuchukua udongo huu, nenda kauhifadhi. Baada ya hapo, utakwenda katika kituo cha polisi, utachukua udongo pale. Nenda kauhifadhi udongo wako kituo chochote cha polisi kinachoingiza watu na kutoa, sio kilichofungwa. Chukua udongo wako, mchanga wako, nenda kauhifadhi. Baada ya hapo, nenda kachukue udongo au mchanga wa stendi kubwa ya mabasi. Tayari zimetimia udongo zako nne, utazihifadhi vizuri hewallah. Baada ya hapo, chukua noti yako moja, iwe ni 10,000 au shilingi 5,000. Utachukua noti hii, nenda duka lolote ambalo unajua au unaliona linauza sana kupita maelezo. Nenda pale, toa noti yako, nunua kitu chochote. Nunua kitu chochote, ubakize chenchi. Basi chenchi hiyo pia nayo ni moja ya tiba au dawa yetu ya kuvuta biashara. Ukishachukua chenchi yako itenge, usiichanganye na hela nyingine, itenge. Twende katika zoezi. Chukua kitambaa chako cheupe, nadhani robo mita kinatosha. Chukua kitambaa kile. Ukishachukua kitambaa hichi, changanya mchanga wako ule wote wa sehemu zile nne, wa kwako, hospitali, na kituo cha polisi pamoja na stendi. Changanya udongo ule, utachukua dawa aina hizi ninazokutajia. Utachukua dawa inaitwa mlipo. Utachukua dawa inaitwa mvute. Kuna mvuto na mvute. Chukua dawa hii, hata ukipata mvuto hewala, chukua mvuto au mvute. Utachukua dawa inaitwa muharaka. Sitorudia, naomba unisikilize kwa makini. Utachukua dawa inayoitwa muharaka. Chukua dawa inayoitwa mvumo. Mvumo. Chukua dawa inayoitwa mwita. Baada hapo changanya. Changanya katika udongo huu tuliokusudia hapa, changanya vizuri kwa manuizi. Sasa kwenye manuizi naomba unisikilize vizuri, sitorudia tena. Utanuia wakati unakoroga. Wakati unakoroga unanuia. Wewe mchanga niliyokuleta hapa katika shughuli yangu, mchanga wa hospitali, nimekuleta hapa, naomba unijazie watu katika biashara yangu kama watu wanavyojaa hospitali pasina kupenda. Basi ofisi yangu hii, biashara yangu hii, kazi yangu hii ikajaze watu pasina kupenda. Baada ya hapo utanuia tena ule mchanga mwingine. Kama kituo cha polisi kinavyojaza watu pasina kupenda, watu wanavyokiogopa kituo kile, naomba dawa hii ikawe kinga na ikaogopwe na mbaya. Dawa hii watu wanavyojaa katika kituo cha polisi, naomba na watu wakajae katika biashara yangu pasina kupenda. Ndugu zangu, sio kila mmoja anayefika kituo cha polisi anaenda kwa kupenda. Kituo cha polisi watu wanaenda kwa lazima, yani kwa nguvu. Wengine wanaamriwa waende, umeona, wengine mpaka wapatwe na matatizo ndo waende. Kwa hiyo hapo kuna jambo, ndio maana tunatumia udongo ule. Baada ya hapo utataja tena mchanga au udongo wako wa stendi. Nachanganya dawa hizi pamoja na udongo huu wa stendi. Kama magari yanavyopishana pale stendi kuingia na kutoka, basi katika biashara yangu hii watu wakaingia na kutoka. Magari yanavyopaki stendi, watu wenye pesa zao waje wakapaki hapa, niwauzie bidhaa au tufanye biashara. Unachanganya vizuri, chukua ile chenchi uliorudishiwa katika lile duka linalofanya biashara kubwa. Duka lile lilivyochanganya, duka hilo ambalo linafanya kazi nyingi kwa siku, watu wanavyoingia na kutoka pale. Basi tia pesa yako hapo, anza kunuia. Chenchi wewe, pesa wewe niliyorudishiwa na yule bwana, kama anavyoingiza watu, kama anavyotoa bidhaa zake, kuanzia leo pesa hii niliyoichukua kwake naomba ikalete mvuto katika shughuli yangu au biashara yangu. Pesa hii naomba ikaite pesa kama pesa zinavyoingia kwa yule bwana. Changanya hizo hela na hizo dawa na huo mchanga kwa pamoja. Chukua kitambaa chako cheupe, funga fundo lako. Wakati unafunga dawa hii, naomba uwashe udi wako. Jamani, kama kuna ambaye atasema sisi ni wachawi tunatumia uchawi, hewala, wewe haikuhusu. Anayefanya jambo hili anajua ni nini ninakizungumzia hapa, naye pia amtangulize Mwenyezi Mungu wake. Mwenyezi Mungu, naomba ukanitangulie jambo hili ninalokwenda kulifanya. Silifanyi kwa ajili ya kumzuru mtu, silifanyi kwa ajili ya kumkosea mtu yoyote. Ninaipamba na kuiremba biashara yangu, natengeneza mvuto, nifanye biashara, watoto, mama yangu, baba yangu, familia yangu ikale vizuri. Funga fundo lako kwa kitambaa cheupe. Baada ya kufunga fundo lako, chomea udi. Nuia tena manuizi yale kuhusu mchanga wa njia kumradhi, sio njia panda, kuhusu mchanga wa kituo cha polisi, kuhusu mchanga wa hospitali, kuhusu mchanga wa stendi pamoja na wakwako katika ofisi yako. Nuia, ita watu unavyojua wewe, ita. Nuia vizuri kwa manuizi. Funga kitambaa chako hapo tayari kwa matumizi. E Bwana, mtanishukuru. Nimepokea majibu mazuri na mshukuru Mwenyezi Mungu kunipa karama hii. Mimi naitwa Tabibu Muombe, sio mgeni kwenu, labda nitakuwa mgeni kutokana na YouTube chaneli hii, kwa sababu nimeona niwasogezee na mimi huku walau watu wengi wapate twiba. Sio lazima uje kwangu, huko huko ulipo fanya mambo yako, tengeneza jambo lako, utanishukuru. Cha kufanya utachimbia mbele ya biashara yako. Kama ukiona ukichimbia mbele ya biashara yako labda kuna shida au sio kwako unatarajia kuhama, tembea na fundo lako, weka katika drawer yako ya hela unayohifadhi pesa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtanishukuru. Nasema utanishukuru wewe ambaye ulikuwa ulijui hili. Namba yangu ya simu ni namba yangu ambayo ni ya Tanzania, ndio ninawapeni ninyi wa Tanzania na wa nje ya nchi pia mnaweza kuitumia, ndio maana natoa namba inayotumika WhatsApp. Utaandika namba hii, utaandika plus au jumlisha, kisha utaandika 255, utaandika 7 43 19 98 47. Nitairudia kama nilikosea, mimi ni mwanadamu pia. Utaandika nyota, kumradhi, utaandika jumlisha, utaandika plasi, kisha 255, alafu 7 43 19 98 47. Naitwa Tabibu Muombe, nipo mkoani Kilimanjaro. Utakapofika mkoani Kilimanjaro, hewala umenipata, nipigie simu na hakika utatumia nauli zaidi ya shilingi 2000 tu kunifikia nilipo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama una swali unaweza kuuliza, mimi huwa najibu popote, ila itapendeza kama utapiga simu na kuleta shida yako ili tuweze kuelewana kwa urahisi, sio tuchati tu. Huko tutakuwa tunapoteza muda pasina kuelewana. Utakapopiga simu tutakuwa tumemaliza jambo lako kwa haraka. Naomba kama huja subscribe chaneli hii na kuomba kwa heshima, nipe support ya chaneli hii, ni mpya. Naomba usubscribe kwenye alama nyekundu, utaibonyeza, kisha ukishaibonyeza utakuwa tayari unapata tayari video zangu hizi ninazowapeni ninyi. Utakuwa tayari unapata mafunzo yangu mimi pasina ubaili au kukubania chochote kile nilichojaliwa.